Leo nimekutana na nyinyi hapa. Kwanza kabisa nimekuwa na ziara kwenye kata za wilaya ya Ilala kwa minajili ya kujitambulisha, lakini na kutembelea shughuli mbalimbali ambazo serikali imezitekeleza kwenye wilaya hii ya Ilala. Tumeanza kutembelea miradi mikubwa ya kimkakati ambayo serikali inatekeleza. Tumetembelea soko la Kisutu, machinjio ya kisasa ya Vingunguti, lakini vile vile tumetembelea shule ya Gulukakwalala na kituo cha afya Gulukakwalala na miradi mingine ambayo inaendelea kwenye wilaya yetu ya Ilala. Lakini kubwa zaidi, leo nimeamua kufanya ziara ya kutembelea vikundi ambavyo vinapata 10% ya mapato ya ndani ya manispaa ya Ilala. Nataka nikakague shughuli zao kuona ni nini wanafanya kwa fedha hizi ambazo tunazitoa, na ili wananchi waweze kuona serikali inafanya nini kwa wananchi. Kama mtakumbuka, tulianza kutoa hizi fedha za 10% kwa mgawanyo wa kina mama 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Mpaka sasa manispaa ya Ilala tumeshatoa takriban bilioni 10. Ni fedha nyingi, na nichukue nafasi hii pia kuwaomba wananchi wa wilaya ya Ilala kwa ujumla wake tuendelee kulipa kodi za manispaa ya Ilala kwa maana ya service levy na leseni za biashara. Na kama mnavyofahamu, malipo haya tunafanya kwa kila kota. Tukifanya hivi, sehemu ya 10% ya mapato tunayoingiza ndio hizo hizo tunazirejesha kwa wananchi katika makundi hayo matatu niliyoyataja, ambayo leo waandishi wa habari mtaenda kuona shughuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitekeleza hivi vikundi. Na sehemu ya fedha tunayoikusanya vile vile inaenda kutekeleza miradi ya maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa vituo vya afya, lakini vile vile tumekuwa tukichangia hata kwenye miundombinu kwa maana ya barabara. Kuna barabara pale Kimanga ambayo tumeikamilisha hivi karibuni ambayo ilikuwa ya takriban bilioni 1, na ilikuwa ni changamoto sana eneo lile. Ni fedha hizi hizi ambazo wananchi wa wilaya au manispaa ya Ilala ambao ni wafanyabiashara wanapotoa fedha hizi tunazirudisha huko huko ili kwenda kutatua na kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nitoe wito, tutoe kwa wakati fedha hizi ili ziweze kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Na leo mtaona waandishi wa habari, na kwa kweli nataka nikakague nione, na nyinyi wenyewe mkawe mashuhuda kwa shughuli ambazo vile vikundi ambavyo vimenufaika, namna gani walivyokuwa wanaishi huko nyuma na sasa baada ya kuwezeshwa fedha hizi zimewasaidia kwa kiasi gani. Lakini wakati tunazunguka tumeona pia kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini nyingi nishukuru sana wananchi kwenye maeneo ambayo nimetembelea, hasa ya kata ya Ukonga na Segerea kwa uchache. Tumeshuhudia shughuli mbalimbali za maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, lakini kuna miradi mingine ambayo imetekelezwa na serikali kuu kama usambazaji wa maji kwenye wilaya yetu ya Ilala. Ni maeneo machache ambayo hayajapata maji, lakini mtakumbuka tuna mradi mkubwa wa Kisarawe kuja Pugu ambapo tunajenga tanki lenye uwezo wa kuchukua lita milioni 2 kutoka kwenye tanki lile la Kisarawe lenye uwezo wa kuchukua lita milioni 6, ambapo matarajio yetu tenki hili la Pugu linakamilika mwezi wa 10 na saizi wako kwenye hatua za ufunikaji. Na baadhi yenu tulitembelea pamoja tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki moja iliyopita. Maendeleo ya mradi ule ni mazuri, na likikamilika tenki hili Ambapo tayari mabomba yameshaanza kulazwa kutokea Kisarawe kuja kwenye tenki lile la Pugu. Wananchi wa wilaya ya Ilala, hasa kwenye maeneo kama ya Kifuru ambayo yako juu sana, ambayo yamekuwa yakipokea maji kwa mgao kutoka kwenye tenki lile la Kimara, matatizo ya mgao wa maji au wananchi ambao hawanufaiki na maji safi na salama kutoka DAWASA litakuwa limeisha.